Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna moja kati ya watu ambao huwaga wanakuwaga ni motivation speakers, umeelewa? Na siku hizi bwana, kwa kawaida kuna hawa motivation speaker ambao ni vijana wadogo sana, hawana experience ya maisha, hakuna mazito ambayo yamewakuta sana sana tu ni kwamba wanasoma hivi vitu wanakuja kuongea mtandaoni. Unadhani utakuwa unaelewa kitu ambacho ninachokizungumza hapa. Ukipita huko TikTok utakutana na vijana wengi sana wanajifanya kwamba wanamotivate watu, wanawatia watu moyo, wanawaelezea watu jinsi ya kukabiliana na hizi changamoto za katika maisha ya kila siku. Mtu unakuta na miaka 24 lakini anataka kukupa wewe ushauri wa maisha kwamba ufanyeje, usurvive vipi ukikutana na kitu fulani ufanyeje na vitu vingine kama hivyo. Of course vipo vitu ambavyo unaweza ukavichukua, lakini kuna motivation speaker ambaye akizungumza, ukimwangalia mwenyewe ana umri wa miaka labda kuanzia 50 na kuendelea, unajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ana experience, ameshakutana na mambo mengi mazito. Kwa hiyo kitu ambacho anachokiongea hapa huenda yeye mwenyewe pia ameki-experience na ameona kwamba angefanya tofauti, ni kipi kingetokea, angepata labda result tofauti na the way ambavyo mistake ambazo yeye amezifanya. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna hawa ma motivation speaker wachache wa hapa Tanzania ambao tayari wao wamesha experience mambo hayo mazito, labda wameshakutana na changamoto za kila aina, alafu sasa wao baada ya kujifunza vitu kutokana na changamoto ambazo wamekutana nazo katika maisha, wanaamua kuja kutengeneza, wanaamua kuja kuwasivi watu wengine ambao ndo wanaanza maisha yao sasa hivi, vijana sasa hao wenye miaka 20, wakwepe kipi, wafanye kipi, waepuke kipi, wajiongeze sehemu gani, na kipi wavumilie na kipi waachane nacho. Kwa hiyo hizo ndo motivation ambazo huwaga zinakuwaga very powerful, na hata mimi pia ilisha kunigusa motivation mojawapo ya huyu jamaa anaitwa Anko Makosa. Ukienda huko TikTok utakutana na huyu jamaa anaitwa Anko Makosa, amekuwa akimotivate sana watu, na hizi motivation zake zinatokana na experience ambayo yeye mwenyewe ameipitia. Umeona? Ni mtu ambaye inavyosemekana ni kwamba alikuwa na maisha mazuri tu, alikuwa amejipata, alikuwa ameshajiwekea misingi na mifereji ya kuingiza pesa na maisha yake alikuwa anaenda vizuri kabisa, lakini baadaye amekuja akaja kufeli, vitu vikaanza kukolapse kutokana na baadhi ya mistake ndogo tu ambazo alikuwa amezifanya katika maisha. Kwa hiyo mtu kama huyu akija akiongea kitu unaweza ukamsikiliza na ukavichukulia maanani na vikakusaidia, kwa sababu ni mtu ambaye yeye mwenyewe amesha experience hivyo vitu. Kwa hiyo huyu Anko Makosa yeye huwaga anaposti sana video TikTok kwa ajili ya kumotivate watu, lakini ana motivate watu kutokana na experience ambazo yeye amezipitia. Ana motivate watu kutokana na mistake ambazo yeye ameshawahi kuzifanya. Kwa hiyo anawaambia watu jinsi gani ya kukwepa yale mabaya ambayo yeye ameyafanya au mistake ambazo yeye amezifanya, ili na wewe usije ukaifikia kule ambapo yeye amefikia. So huyu Anko Makosa bwana, watu wengi sana walikuwa wako curious, wanataka kufahamu kwamba je, historia ya maisha yake yakoje kwa ujumla. Kwa hiyo kuna baadhi ya media zikaenda kufanya naye interview kumhoji kwamba bwana, nini ulipitia mpaka ukaja ukafilisika ni ukawa fukara kiasi hiki na ukaamua kuanza kuwasaidia watu kimawazo kwenye upande wa hizo sasa motivation speaker mitandaoni. Kwa historia ya huyu Anko Makosa bwana ikapostiwa baada ya kufanyika interview imepostiwa sana huko mitandaoni, na ameelezea mambo mengi sana ambayo yeye aliyapitia mpaka akaja akafeli maisha, baadhi ya vitu ambavyo amevifa, yani baadhi ya mistake ambazo yeye amezifanya na maisha yake huko awali yalikuwaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye kumbe alikuwa na biashara, alikuwa ana kampuni ya kupanda miti. Kama unavyoelewa kwamba miti bwana ni dili huko nje, ukiexport miti bwana kwa ajili ya mbao yanaendaga kutengenezewa boti na vitu vingine vizuri sana huko nchi za nje. Kwa hiyo miti ni dili, lakini tatizo ni kwamba miti inachukua muda mrefu sana. Unapanda leo unakaa miaka 10 20 mbele. Umeona bwana, lakini huyu yeye alikuwa anafanya hiyo biashara before ambayo ilikuwa ina faida sana, lakini pia akawa amefungua mpaka hospitali. Umeona? Sasa kutokana na kutokuwa na usimamizi mzuri wa mali zake, kutokana na ulevi wa madaraka, ushamba wa kumiliki pesa nyingi kwa wakati mfupi sana, ndio hicho kitu ambacho kikapelekea usimamizi katika hizi mali zake ukawa ni hafifu. Mwanamke aliyekuwa naye pia alikuwa anamuibia, yani kama vile anamleta kati. Unaelewa kwamba ukiwa na wanawake wengine bwana ambao hauja struggle nao from the day one, from the start, mwanamke akija wakati amekukuta wewe tayari unajiweza, wengi sana wako pale kwa ajili ya kuchuma na sio kuendelea kujenga pamoja na wewe, kwa sababu hawana uchungu hata na zile mali ambazo wewe umezitesekea kuzipata. Umeona? Kwa ni vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa hiyo huyu Anko Makosa hivyo vote amevielezea katika interview ambayo ameifanya, kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana. Kiukweli ameelezea vitu vingi mno, mistake nyingi sana. Ameelezea kuanzia hizo biashara zake za miti, ameelezea biashara Ya hospitali ambayo alikuwa nayo, ameelezea vimbwanga ambavyo mke wake amemfanyia, ameelezea jinsi gani ambavyo biashara hiyo ya miti ilifeli, jinsi gani ambavyo biashara ya hospitali yake ilivyokuja kufeli na mkewe alivyokuja kumtia geji katika uchumi wake kwa ujumla, na mwisho wa siku kumbe alikuwa na deni pia vile vile la kodi. Umeona bwana, hiyo ndio ikaja kumaliza kabisa kila kitu, akabaki mweupe, na sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yupo tu, ukimwangalia unaona kama vile ni mlevi, yani mtu ambaye ameshakata tamaa ya maisha, lakini ndo akaamua tu kuwapa motivation vijana ambao sasa hivi ndo wanajitafuta. Kwa hiyo interview yake iko very sensitive, ukisikiliza ukitulia, lazima utajikuta tu uko very emotional na unajifunza vitu vingi. Sasa hii bwana imepostiwa huko mitandaoni Instagram na DIAMOND Platnumz ameiona. DIAMOND bwana akaishare katika Insta story yake. Bwana kuna kitu ambacho DIAMOND alikisoma, alikipata pale kuhusiana na sababu ambazo zilifanya huyu mzee akaja kuwa masikini kabisa, fukara. Umeona? Kwa hiyo DIAMOND ameshare hicho kipande cha interview na akaweka ujumbe wake pale chini kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemgusa sana. Nataka nikusomea hapa ujumbe wa DIAMOND Platnumz baada ya kuonana na hii interview ya huyu mzee ambaye anafahamika kwa jina hilo la Mzee Makosa. Sasa DIAMOND katika Insta story yake amepost hicho kipande cha interview kisha akaandika kwamba bwana, pata wasaha kutazama interview hii. Inafundisha mambo mengi sana kwenye maisha, na kwa yoyote yule anayefahamiana na huyu mzee na mzee huyu, naomba aniunganishe naye walau nimchangie kidogo nilicho nacho. Umeona bwana. Kwa hiyo kutokana na huyu mzee kuexplain kuhusiana na mistake ambazo amezifanya, kushare story ya maisha yake, DIAMOND imemgusa na ameamua kumsupport. Umeona bwana, kwa sababu hivi vitu vipo. Unajua bwana, hii vitu sana sana vinakuwa kwa wanaume, naweza kusema hivyo kwa sababu wanaume wengi huwaga ukipata pesa bwana unajisahau mapema sana. Kwa hiyo from man to man hizi experience unazifahamu, unazipata, unaelewa, inakugusa personal. Kwa hiyo DIAMOND naye pia yuko katika nafasi fulani hivi sasa hivi ya kiuchumi, yuko vizuri, ana almost kila kitu ambacho alishawahi kutamani kuwa nacho. Kwa hiyo alivyoona hii imemfundisha vitu vingi sana kama tahadhari, na yeye pia asije akafika huko. Kwa hiyo ameguswa na ameamua tu kumsupport huyu mzee. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, nikaona ni share na wewe pia mtazamaji wangu wa Trend TV hapa, isiwe inakupita, ujifunze kitu vile vile. Lakini ukipata time na pia unaweza kaenda kutazama interview za huyu mzee Makosa, huenda ukajifunza vitu vingine vingi zaidi. Lakini ni moja kati ya habari pia ime make headline baada ya DIAMOND kuguswa na mzee huyo aliyefilisika na kuomba mawasiliano naye ili aweze kumsaidia. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.